Karibu tena, hii unayoendelea kutazama ni Mizizi ya Habari. Tukisonga mbele ni kwamba wataalamu wa afya na lishe katika kaunti ya Embu wameeleza wasiwasi wao kuhusiana na kuongezeka kwa visa vya udumavu miongoni mwa watoto kati ya umri wa miaka 2 na miaka 5 kutokana na ukosefu wa lishe bora.
Kulingana na utafiti wa afya nchini Kenya wa mwaka 2014, kiwango cha udumavu ambacho kimetafsiriwa kama ukuaji wa watoto walio na kasoro haswa kutokana na ukosefu wa lishe bora uko katika kiwango cha asilimia 26.8 nchini.
Hospitali zimefunguliwa, madaktari wapo. Kwa hivyo tukikosa kama wazazi kukuja kwa hospitalini, hatujasaidia daktari. Hizi services ambazo ziko kwa hospitali, sisi kama wazazi tunafaa kukubali tukuje hospitalini.
Wataalamu wa afya na lishe kaunti ya Embu waelezea wasiwasi wao kuhusiana na ongezeko kwa visa vya utapiamlo miongoni mwa watoto kati ya umri wa miaka 2 na 5, sababu kuu ikiwa ukosefu wa lishe bora. Akizungumza katika kituo cha afya cha Kairuri, kaunti ya Embu Kaskazini, wakati wa uzinduzi wa mpango wa malezi bora wa mwaka wa kifedha, Bi Irungu amesema kwamba ili kupunguza hali hile kunahitajika ushirikiano wa washikadau wote nchini. Bi Irungu aidha amehimiza wazazi kufuatilia kwa makini lishe ya watoto wao na kuwapa lishe bora, kwani inachangia pakubwa ukuaji na malezi yao. Vilevile aliwaomba wazazi hao kutembelea vituo vya afya mara kwa mara na kushirikiana na wahudumu wa afya ili kupata maelezo na maagizo kuhusiana na lishe bora kwa watoto.
Ningetaka kuwahimiza kwamba ukishajua kama uko na mimba, the earliest possible tuanze kufanya hizo clinics, ndio sababu mpatiwe hizo mawaidha kwa hizo clinics.
Mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Stephen Kainuru amesema kuwa afya ya watoto inaanza kutoka kwa mama anaponyonyesha mwanawe. Hivyo basi kina mama wajawazito wanafaa kuzingatia ushauri kutoka kwa wahudumu wa afya.
Ningetaka kuhimiza watu kwamba hiyo mambo ya kuzalia nyumbani tuachane na hiyo, tukuje kwa hospitali where we have skilled health workers.
Vilevile aliwaomba akina mama wajawazito kuepuka kujifungua majumbani, kwani huenda kukatokea dharura ambazo zinafaa kutatuliwa na wahudumu wa afya pekee, ambapo huenda ikapelekea matatizo kwa mzazi au kifo. Auma Evans, Runinga ya K.